Haya bwana, leo tupo na dada hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika anapendeza, lakini kuna mambo mengi sana ambayo amepitia kwenye maisha yake mpaka leo hii tuko naye hapa sisi Foxe TV. Atatuambia anaitwa nani na ametokea wapi. Kuna mambo mengi sana ambayo ameongea na hakika yanaumiza, kwa sababu kila mmoja anapitia kwenye maisha kwenye ugumu wa tofauti tofauti, mradi tu mambo yakae sawa. Atatuambia anaitwa nani. Dada, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Tungependa kufahamu unaitwa nani na mzaliwa wapi, mkazi wa wapi?
Naitwa Salma, mzaliwa wa Kimara, mkazi wa Vingunguti.
Okay, sasa tunataka tufahamu dada Salma, una umri wa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
19.
19.
Yeah.
Sawa. Umri wako ni mdogo sana na lakini vitu ambavyo umeniambia hakika ni vitu ambavyo ni vigumu sana kuvieleza na ni vigumu sana mtu kupitia kwenye umri huo. Tunataka tufahamu umekuwa na ujasiri mkubwa sana mpaka kukieleza hichi kitu. Tuambie ilikuwaje, ulipitia movement gani mpaka umeamua kusema hiki kitu ambacho imradi tu upate kutatuliwa katika hiyo changamoto.
Yeah. Mimi nina umri mdogo ila nilipata mume akanioa.
Mm, mm, mm,
Mume baada ya kunioa, sasa mume wangu sasa, ambao ukiolewa kuna vitu ambavyo unafundwa.
mm, mm,
Lakini mume wangu baada ya kunioa, siku ya kwanza nikajua tuta enjoy, lakini baada ya kunioa siku ya kwanza tukalala, yani bila kushiriki chochote.
mm. Sawa, kabla hujaingia huko, tunataka tufahamu huku, kabla huyo mwanaume kumpata, maisha yako ilikuwaje mpaka ukakutana na huyo mwanaume? Huyo mwanaume ulimkutana naye wapi na wapi? Tuelezee vyote, nielezee kama vile ambavyo ulinielezea kabla hatujaanza interview.
Mwanaume nilimpata kipindi nipo shule.
Mm,
Yeah. Kipindi hiko nipo bado darasa la saba, yule mwanaume nikampata, ila mimi nilimzoea nikajua kama ndugu yetu.
mm, mm,
Yeah. Ila kumbe yeye alikuwa ashaongea na mama kuhusu kama nikimaliza form 4 aweze kunioa.
mm, mm, mm,
Ila mimi sikuambiwa chochote.
mm,
Baada hapo mimi baada ya kusoma nikasoma mpaka kumaliza darasa la saba, nikaenda form 1, form 2.
mm, mm,
Mama akaniambia kwamba sijui kama utamaliza shule.
mm,
Yeah. Baada ya hapo mama akaniagiza niende kwa yule bwana, nikachukua vifaa vya shule, pesa, mimi nikajua kama ni ndugu yetu.
mm, mm,
Na nikawa naenda nachukua narudi hivyo.
mm,
Lakini kumbe yule alishaongea na mama.
mm,
Baada ya kumaliza form 4
mm.
kweli yule bwana mimi akaja akanioa.
Form 4 haukupata matokeo mazuri labda ya kuendelea 5 na 6?
Sikupata matokeo mazuri, nilifeli.
Mm,
Ya, baada ya kufeli, kwa hiyo sikupelekwa tena kwenye fani yoyote ile, inabidi niolewe.
mm, mm.
Mhm.
Haukushangaa siku unataka kuolewa na wanakwambia labda unaolewa na mwanaume fulani ambaye wewe ulijua labda ni kama ndugu tu, lakini kumbe ni mwanaume ambaye alikuwa anakuandalia maisha ya ndoa.
Nilishangaa kwa sababu nilimchukulia kama ndugu yetu, ila kwa sababu ikabidi iwe hivyo, kwa sababu alishaongea na wakanielezea, ikabidi nikubali, sina jinsi.
Mm. Mm. Haya, sasa ndio tunataka tufahamu sasa, kuanzia hapo tuendelee.
Mhm. Baada ya kunioa, siku ya ndoa ikafika, tukaoana. Kwenda kwake siku ya kwanza nikajua labda tutaenjoy na mume wangu, ila baada ya kufika pale mume wangu hatujashiriki chochote.
Mm. Mm.
Yeye anageukia huku, mimi nageukia huku. Nikajua labda siku ya kwanza anaonea aibu, ila tukaendelea.
Mm.
Tukakaa wiki nzima, mume wangu hatujashiriki chochote. Nikaforce kwa sababu si kwetu tunafundwa, tunafundishwa jinsi ya kukaa na mwanaume, jinsi ya kumforce. Nikaenda naye,
Ina maana wewe hicho kitendo ulikuwa tayari ushawahi kufanya na umri huo?
hapana, sijawahi kufanya, ila tunafundishwa ukiolewa.
Mm. Mm. Ni kabila gani?
Mhm. Mimi ni Mzigua.
Mm-hmm.
Yeah. Kafundishwa pale sasa jinsi ya kunanii, nikaja nikamshika sehemu za siri.
Mm.
Yeah, nikagundua hana chochote.
Mm.
Ni kitu ambacho kilichonishangaza sijawahi kuona toka nizaliwe.
Mm.
Yeah. Baada ya kuona hivyo nikamuuliza, akaniambia naomba unifichie hii siri, usimwambie yoyote, hata ndugu yangu usimwambie.
Mm.
Nikamwambia basi naomba talaka yangu.
Mm.
Akakataa kunipa talaka na akaniambia ukiendelea na ukisema nitakufanya kitu kibaya.
Mm.
Nikakaa pale nikawa navumilia, ila nikawa naumia mimi kama msichana, kwa sababu sawa nimeolewa, sijawahi kushiriki chochote, ila siwezi kuishi na mwanaume ndani bila kufanya chochote, sababu mwenyewe kivunja ungo lazima uwe na matamanio.
Mm. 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 Mm.
Ya, ndio ikawa hivyo. Kwa tukawa tunaishi, mwisho wa siku, yani ilikuwa inaniumiza sana, kwa sababu sijawahi kuona toka nizaliwe kwenye maisha yangu kitu kama hicho.
Mm. Sawa. Unasema ulishai umekuwa umeshavunja ungo na unakuwa kwenye matamanio na mpaka sasa hivi unamaanisha kwamba hujavunja usichana wako.
Ya, sijavunja usichana wangu kwa sababu mume wangu ndo ana hali kama hiyo.
Mm.
Ya, kwa hiyo bado na usichana wangu.
Mm. Na talaka hajakupa.
Talaka hajanipa, hataki kunipa talaka.
Mm. Haya, sasa tunataka tufahamu dada yangu kwamba baada ya kugundua hivyo haukutafuta mwanaume mwingine pembeni labda?
Huyo mwanaume niliokuwa naye, siku ya kwanza kukutana naye akawa ananilazimisha tufanye lile tendo.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kunilazimisha kufanya lile tendo, nikaambia siku nyingine, nikarudi nyumbani.
Mm.
Ila baada ya kukaa siku 3, kwa sababu mimi ni mwanamke, nikaa nimemisi vile kushikwa shikwa.
Mm. Mm.
Baada ya kumisi vile, kwa hiyo itabidi niende. Baada ya kufika kwa yule mwanaume pale, nikakuta msiba. Yaani yule mwanaume amefariki.
Mm.
Badala ya pale mimi itabidi nirudi nyumbani, ila iliniuma sana na nikawa natembea njiani huku nikiwa nalia. Kurudi nyumbani nikamkuta mume wangu. Mume wangu akaniambia, mke wangu, hicho unachokifanya acha, utawaua wanaume wengi, kwa sababu mimi ninavyoishi na wewe na kila sababu ya kukutunza, ila hutakiwi kudate na mwanaume mwingine. Natakiwa mimi nibaki na situation yangu hivi na wewe hivyo hivyo, yani kaa hivyo.
Mm. Mm.
Na siri nishakwambia uitunze siri, usitoe.
Mm.
Mimi baada ya hapo itabidi nikamwelezee mama. Muelezea mama sababu mama yeye alishaambiwa kwamba anajengewa nyumba. Kwa hiyo mama alishindwa mimi kunielewa.
Mm.
Kwa hiyo mama akawa nielewi. Kwa hiyo hivyo yani hapa
Yaani mama alishindwa kukuelewa vipi kwamba ina maana kwamba hizo mali ni kwamba ni ina ushirikina ndani yake, jinsi ulivyomuelezea mama kwamba situation yeye aliichukuliaje hiyo hali.
yeye mama kwa sababu nilimuelezea kwa sababu mali hizi ni za ushirikina, na nikamwelezea mama jinsi ilivyo na mume wangu jinsi alivyo.
Mm.
Ila mama kwa sababu ashaidiwa kwamba anajengewa nyumba, kunielewa ikawa ni ngumu.
Mm. Na nyumba tayari ilikuwa ishaanza kujengwa au bado mpaka sasa hivi?
Nyumba ilikuwa ishaanza kujengwa.
Mm. Mm.
Ujenzi ulikuwa ushaanza.
Haya, baada ya hapo sasa mama kumweleza hivyo, na maana hakuelewa, ilibidi urudi tena nyumbani. Yaani tunataka tufahamu, tueleze situation nzima kwamba ulirudi tena kwa huyo mwanaume wako na ilikuwaje baada ya hapo?
Ya, nilirudi kwa yule mwanaume kwa sababu cha kufanya sina, pia msaada sina. Yaani kwa sasa hivi sina kimbilio. Ila kwa sasa hivi nipo kwa rafiki yangu.
Mm.
Naishi kwa rafiki yangu.
Ah, ilikuwaje mpaka ukaamua kuondoka labda mpaka uwe kwa rafiki yako?
Yalinishinda kwa sababu yani tukikaa hivi ndani ndio hivyo, hatushiriki chochote, mali zenyewe ndio hivyo za ushirikina.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa yale mambo mimi siyawezi. Kwa sababu ndugu zangu, mama yangu alishindwa kunisaidia, kwa hiyo nikaamua nikaishi kwa rafiki yangu.
Mm. Ha. Haya, baada ya hapo unaishi kwa amani? Yaani tunataka tufahamu kwa sababu alikwambia usitoe hii siri. Sasa na siri umeanza kuhadisia watu kadhaa, mama ukamwambia, labda rafiki yako hatujui kama ushamwambia, na mpaka sasa hivi unasema. Sasa tunataka kufahamu sababu ya kusema mpaka sasa hivi, una mazingira gani ambayo unapitia mpaka umeamua kuongea hivyo?
Siishi kwa amani.
Mm.
Sina amani, ila ndio hivyo. Kwa sababu sasa hivi hadi nasema hivi, yani nahitaji msaada kwa sababu sina msaada.
Mm. Mm.
Sina msaada popote pale.
Mm. Amani gani? Yaani vitu gani ambavyo vinatokea kwenye maisha yako ambavyo unasema sasa hivi vinanyima amani na kutokana na kifungo ambacho ulifunga ndoa na huyo mwanaume?
Ya, kwa sababu yeye nimeondoka kwake pale, lakini alishaniambia kwamba siri nisiitoe na mimi siri nishatoa.
Mm.
Kwa hiyo hapo yani huwa nahofia na alishaniambia atanifanya kitu kibaya.
Mm. Mm. Huyo mtu ana utajiri wa namna gani? Tuelezee jinsi mazingira jinsi yalivyo ambapo mpaka inakuwa na masharti ya namna.
Yeye utajiri wake ni kama labda nyumba hivi, magari, pesa zake.
Mm. Mm.
Ya, yani ndio inakuwa hivyo.
Mm. Haya, na wewe jinsi ulivyokuwa unaishi naye pale, ulikuwa unaishi kwa muonekano gani? Yaani kwa namna ipi?
Nilikuwa naishi tu. Yaani nilikuwa naishi naye, nilikuwa sina furaha kwenye ndoa yangu kiukweli. Ila tu ndio nilikuwa naishi na vumilia, yani kama ndio hivyo nipo katika ndoa, ila nilikuwa naishi lakini sina furaha.
Haya, na sasa hivi umesema bado upo kwenye situation hiyo kwamba usichana wako bado upo nao. Sasa unaishi kwa rafiki yako, una muda gani mpaka unaishi kwa rafiki yako na hujawahi kukutana na mwanaume wote akasema ah, nimempenda?
Mwanaume kukutana naye?
Mm.
Hapana.
Mm.
Sijakutana na mwanaume ambaye anasema anampenda, ila kwa rafiki yangu na muda wa miezi 2 hivi nipo kwa rafiki yangu.
Haya, sasa tunataka tufahamu huyo mwanaume anaishi wapi na ulikuwa unaishi naye wapi? Labda tunaweza tukapata mawasiliano naye au tunaweza tukapata namba ya nyumba ya hapo ambapo sehemu mlikuwa mnaishi, unaweza ukatuambia kabisa, ili mradi tu tufahamu kwamba tunaweza tukamfahamu au tukaongea naye tujue kiundani zaidi kuhusiana na hiki ambacho tunakiongea.
Yeah, mimi na mume wangu tulikuwa tunaishi Mbezi Beach. Nilikuwa naishi Mbezi Beach, lakini nikitaka kwenda pale mimi nitawapeleka, ila sitafika. Nitawaonyesha nyumba, mimi sitafika maana naogopa. Naogopa, ila tu nitawaonyesha.
Tokea hapo umepotea labda kwenye maisha yake, ushaipata tetesi au tafiti kidogo kwamba amekutafuta nyumbani labda hapo?
Yeah, kwa mama alienda kuniulizia ananitafuta. Ila kwa sababu mama mwenyewe hajui mimi niko wapi, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwamba kunipata. Na ndio maana hata nikiwapeleka pale kwake sitaki kufika. Nataka niishie njiani tu, ila nitawaonyesha kisha nita.
Ushaenda labda kwenye nyumba za ibada labda kuliongelea hiki kitu?
Nyumba za ibada kiukweli sijaenda. Sijaenda. Yaani ndio nimekuja tu hapa kuongea hapa. Ila huko nyumba za ibada hapana.
Ili ujue utasaidika vipi.
Ehe, nimekuja hapa ili nipate msaada. Ili nipate kusaidika maana sijui nitasaidiwa na nani na sina msaada mpaka dakika hii. Ndio maana nimekuja hapa.
Haya bwana. Sasa tukishakutana na huyu mwanaume akatuambia labda nataka kumuona huyu mwanamke, nimesamehe, labda nitakupa talaka yake, kwa sababu hapo unachotaka ni talaka au suluhisho wa jambo gani?
Mimi kikubwa nachohitaji ni talaka. Kikubwa mimi ni talaka, sihitaji suluhisho sababu suluhisho nitarudi kwake. Kwa mimi kurudi kwake sihitaji. Nataka tu talaka yangu, kila mtu afanye maisha yake.
Akisema mkutane wakupe talaka?
Hiyo itakuwa ngumu kidogo. Itakuwa ngumu sababu kukutana naye mimi kiukweli naogopa, nahofia jambo hilo. Nasema kukutana naye.
Haya. Jina unaweza ukatuambia huyo mtu anaitwa nani?
Jina lake?
Au unaogopa? Unafikiria?
Naogopa kutaja jina lake mimi.
Haya bwana, lakini kwa hiki kidogo ambacho umekizungumza, huenda labda hujazungumza kiurefu na kiupana zaidi, lakini watu natumaini watakuwa wamekuelewa kitu gani ambacho unakipitia kwenye maisha yako. Huenda hata kisaikolojia bado hujakaa sawa, lakini ni moyo wa kishujaa kabisa kwa kile kitu ambacho unakieleza, kwa sababu ni vigumu sana na umri wako ni mdogo sana, miaka 19 kama unavyoonekana, na tumepata sehemu kidogo hii ambayo ya kujificha kuongea hiki kitu. Pia Mungu akusaidie, lakini pia tutafanya jitihada tufike hilo eneo la huyo mwanaume ambaye unasemekana ana maumbile ambayo hayapo kabisa kama mwanaume au kama binadamu. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.